Nzuri kati yake na Gavi ambaye hivi sasa anasumbuliwa pia na majeraha, lakini miongoni mwa vijana ambao wamekuwa na wakati mzuri pia kwenye kikosi cha Barcelona.
Mchezo wa mpira juju, Lewandowski amecheza mpira. Oh, ameiweka kimiani Ronald Araujo. Nahodha anasema ni mimi na nimerejea kwenye kazi ambayo nimeizoea. Ronald Araujo, mpira ambao aliuondoa mlinda lango lakini umemkuta vyema sana akiugonga kwa kichwa Ronald Araujo, bao lake la kwanza msimu huu, lakini anaandika bao la tatu kwa FC Barcelona. Lamine Yamal pamoja na Rafinha wanazungumza kwa pamoja wakiwa wanacheka kweli kweli kwamba hata mimi niliona mpira ule namna ambavyo umekwenda pale ilikuwa nzuri. Rafinha alikuwa ni Lamine Yamal akiwa amecheza mpira ule, tazama hapa inatazamwa kama kulikuwa kuna changamoto yoyote, lakini ni mpira ambao ulirejeshwa na mlinda lango Rafinha akiwa ameucheza vyema kabisa ule, lakini karejeshwa Ronald Araujo ameutumbukiza katika wavu. Hauna mashaka huu.
Hauna mashaka Ronald Araujo aliweka mpira vizuri, aligonga kichwa chake vizuri na mpira ukaenda ndani, na kwa sababu mpira ulirudishwa na goalkeeper, manake hakuna offside, ni clear goal, bao la tatu kwa Barcelona. Na mwamuzi anaangalia, hapana shaka hakuna, hilo ni goli halali kabisa.
Ni bao lake la kwanza msimu huu Ronald Araujo, nahodha ameshaifanya kazi yake vilivyo, bao la tatu hilo. Wakati msimu huu unaanza aliambiwa atafute timu ya kwenda, lakini mwenyewe akagoma, akisema mimi akili yangu mawazo yangu ni FC Barcelona. Haya, imechezwa mali kwa uzuri, Robert Lewandowski anaweka bao lake la 21 kusini namna yake. Ronald Araujo alikuwa anapiga jaribio kumuona Alex Remiro amekaaje, lakini Robert Lewandowski akaudokoa tu doko, mpira umezama katika wavu, mashabiki wamenyanyuka. Bao la nne hii leo, lakini Robert Lewandowski linakuwa bao lake la 21 msimu huu ndani ya La Liga.
Bao la 21 kwa Robert Lewandowski, lakini bao la 4 kwa Barcelona kwenye mchezo dhidi ya Real Sociedad. Moja nyota ambaye amefanya majaribio kadhaa kwa dakika 60, lakini hili ndio jaribio ambalo limempa bao. Ilikuwa nafasi nzuri, mpira ucheza kutoka kwa Gerard Martin ukamkuta Ronald Araujo, akacheza ule mpira moja kwa moja, Robert Lewandowski akaugusa kati akiwa kati kati ya walinzi wa Real Sociedad na mpira ukajaa moja kwa moja wavuni. Alikuwa kati kati ya walinzi.
Alipotezwa maboya Alex Remiro akiwa anadhani mpira unakwenda huku, Robert Lewandowski akaubadilisha direction, mpira umekwenda kukwama katika wavu na amekwenda kucheka na kufurahi kwa pamoja na nahodha wake Ronald Araujo. Leo amehusika katika kutengeneza mabao mawili.